Yo, yo, what's up, what's up? It's another day, it's another beautiful time, it's a wonderful day, au sio? Eh? Tunakutana ndani na Kaskazini Mix Online TV. And najua unakuwa uko happy sana kwa sababu huwa nakuleteaga vitu ambavyo viko live. Viko ndani ya muda, yani kwamba ni sasa hivi, ni sasa hivi unavipata kupitia channel yako ya Kaskazini Mix Online TV, and I hope utakuwa umeshaenda kufanya vitu vya kusubscribe, na vile vile usisahau mwanangu, kupitia kwenye description yetu hapo hapo kwenye channel yetu ya YouTube, kuna link ambayo ukibonyeza itakupeleka kwenye group la WhatsApp la Kaskazini Mix Online TV, litakuwezeshea pia kupata habari kwa urahisi, na vile vile kuna link hapo ya kuweza kupakua application ya Kaskazini Mix na kuwa mojawapo ya app katika kwenye simu zako, smartphone yako, even hata laptop yako, au sio? Aha. Sasa bwana, kitu ambacho ninacho leo au update ambayo ninayo sasa hivi nataka kukuhabarisha iko so fire sana. Sasa unajua ni update gani? Hii hapa. Yo, e bwana, Hamisa Mobetto ajiachie bwana na msanii kutokea nchini Nigeria ambaye anajulikana kwa jina la Superstar Ace. Kama tunavyokumbuka kwamba Hamisa Mobetto ni mwanamke au mdada mzazi pia, ni mama namaanisha kwamba kutokea hapa hapa Tanzania Bongo Land tulikuwa tunamjua kama as a video vixen, alafu akawa kama actor, lakini kuachana na hivyo maisha yanavyozidi kwenda na mtu anavyokuwa anapata brain anakuwa anabadilika pia kimaisha na kimawazo yanatanuka. Poa, tukamwona amehamia kwenye masuala ya kuimba. And still tunamwona anafanya kazi zake na zina bang vitu kama hivyo na vitu vinaenda on air. Kama tunavyokumbuka ngoma ya mwisho ambayo alishafanya na Whozu kama unakumbuka. Alafu kuna ngoma ya kwanza kabisa ambayo ilimintroduce kwenye Bongo Flava ambayo alikuwa amefanya na Christian Bella. Lakini all in all, kama tunakumbuka vile vile Hamisa Mobetto ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, na tunakumbuka kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana hapa Tanzania, nyumbani Tanzania ninavyoongelea TZ, si ndio? Na ukija Kiafrika pia anawakimbiza kimbiza kinoma noma, hata kwenye ile top 5 star of Africa huwezi ukali jina la Diamond pale likakosekana. So wakabahatika kupata mtoto wao mmoja ambaye anaenda kwa jina la Dylan. Yeah, na maisha yakawa mazuri, kuna drama fulani zikatokea baina ya mzazi na mzazi mwenza, lakini tunamuona dogo anakuwa na maisha yanazidi kuwa mazuri. Pia Hamisa naye ameamua ku keep on kwenye maisha yake na Diamond pia ameamua kuendelea na maisha yake. So kila mmoja anafanya maisha yake, lakini Hamisa tukaona kama hayupo kwenye mahusiano mpaka sasa hivi. Kwani hivi alivyotangia ameachana na Diamond, kuna mtu ambaye alikuwa naye? Mimi sikumbuki bwana, kama labda utaniambia. Lakini juzi kati bwana, hapa kuna msanii ambaye ametokea nchini Nigeria ambaye anajulikana kwa jina la Superstar Ace, na kwenye uzinduzi wa aliyekuwa producer wake Harmonize ambaye anajulikana kwa jina la Bonga. Yeah, tunakumbuka kwamba naye sasa hivi ni msanii official. Sijui watu kwenye muziki wanaona kitu gani bana. Na mimi nitaacha utangazaji, nitakuja kuanza kuimba muziki. Tunakumbuka naye Bonga alikuwa ni producer, lakini akaachana na mambo ya producer tena wa Harmonize, akaacha pale, kaondoka kabisa Better Sound na kuwa msanii official. Kwenye uzinduzi wake akapata ujio ambao ulikuwa ni ugeni kutokea Nigeria, ambapo msanii huyo ndio alikuwa anaitwa Superstar Ace. Superstar Ace ni msanii kutokea Nigeria, ameshafanya ngoma kibao kibao, lakini kwa sasa hivi kuna ngoma yake moja ambayo inatamba inaitwa kwa jina la Shakarara, ambapo humo ndani akiwepo yeye pamoja na DJ Jimmy, unaisikia ile DJ Jimmy Jizo, vitu kama hivyo, pamoja na mtumbadi kabisa Zlatan. So mstaa huyu ni mkubwa kabisa kwa nchi ya Nigeria, na unajua kwa Afrika sasa hivi nchi Nigeria kwa kimziki, kwa Afropop, unajua ile wako on air fulani hivi, unajua. Sasa mshikaji amedondoka nchini Bongo hapa Tanzania, lakini juzi kati baada ya hangout za pale na huku na kwenda na kule kurudi sehemu za bata nini, bwana yule akaonekana kama alikuwa amepiga show pale mjini Element Masaki. Kuna sehemu moja hivi kiwanja cha kujiachia panaitwa Element pale. Bwana Superstar Ace akaonekana yuko pale kupitia Instagram yake, lakini kuachana hivyo hivyo na baadhi ya watu ambao walikuwa nao, kuna mmoja wapo ambaye anaitwa DJ Basa kutokea hapa hapa nchini Tanzania, ni mshikaji wake ambao wapo sana close, walionekana wakiposti hizo posts zilikuwa the same, lakini muda si muda akaonekana yule mtu mzima yupo beach Kidimbwi. Hivyo vyote ni viwanja ambavyo viko Mbezi kule. Bwana Superstar Ace baada ya kuposti location moja, baada ya muda tukamwona dada Hamisa Mobetto naye ameposti hiyo location, lakini baada ya muda pia ikaonekana maeneo kule Element ambapo Superstar alikuwa na show, Superstar Ace naongelea msanii kutoka Nigeria, akaonekana yuko na mwanadada Hamisa, alafu wanajiachia kucheza kishenzi. Yaani nachomaanisha mimi kucheza sio kucheza tu, Kuna watu wengi wanachezaga bwana. Lakini mwanadada Hamisa ameonekana akijiachia kinoma noma kwa msanii Superstar Ace kutokea Nigeria. Yaani unaweza ukajiuliza wewe mwenyewe unapoiangalia hii video, tutakuwekea mwishoni. Unapoiangalia hiyo video unaweza ukajiuliza kwamba hawa washikaji, hawa watu wawili wana ushikaji wa karibu sana, like kama ni mtu unajuana, ni umetoka walipotoka, au kama sio hivyo ni wapenzi, au kama sio wapenzi nadhani wewe utaniambia. Hebu iangalie hiyo clip alafu then drop your comment. Kitu gani kinaendelea hapa mwisho wa siku? Kwa nini tunaona siku hizi wa Nigeria, wasanii kutoka Nigeria wakifika tu Bongo, wanatembea tu, wanaruka nao tu sister zetu, sio mbaya. Tunakumbuka Mbalulu, tunakumbuka Gigimani, wakina Otike. Sasa hebu iangalie hii clip alafu then niambie, wewe unahisi kuna kitu gani kinakuja kutokea hapo mbele? By Hamisa pamoja na msanii kutoka Nigeria wa kuitwa Superstar Ace.